Mke mwema, mume mwema, mtu hupewa na Bwana. Kwa mujibu wa Biblia, mke au mume mwema ni lazima atoke kwa Bwana. Mithali sura ya 19 aya ya 14 anasema, nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Kwa hivyo ni lazima kujifunza kuomba na kuutafuta uso wa Mungu juu ya mke au mume mwema unayemtaka. Zifuatazo ni sababu za msingi zinazomfanya Mungu akuchagulie au akupe mke au mume, na sio kukuruhusu wewe au wazazi wako au ukoo wako au mchungaji wako kukuchagulia mke. Jambo la kwanza, kusudi la uumbaji, yaani kuwaunganisha. Ni muhimu kujua kuwa hakuna mtu aliyeumbwa kwa bahati mbaya. Natambua kwamba Mungu ndiye aliyekuchagua wewe na sio wewe uliyemchagua Mungu. Lakini pia Mungu ndiye atakayekuchagulia mwenza wa maisha yako. Kwa kupitia Mungu kukuumba wewe kwenye ulimwengu huu, Mungu huyu anajua ni mwenza gani sahihi anakufaa wewe katika maisha yako. Sasa yeye ndiye anayejua akuunganishe na mtu wa namna gani, akuunganishe na binti yupi, akuunganishe na kijana yupi. Kwa hiyo ni Mungu ambaye anakupangia. Ukienda kusoma Warumi sura ya 8 aya ya 28 mpaka 29 anasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Mungu anapofanya maamuzi, anafanya kwa kuangalia kusudi lake, muda wa kusudi ambao ameweka katika maisha yako ili uweze kutimia na wewe uitimize hilo kusudi ambalo Mungu amekupatia. Lakini pia lazima utambue yeye ni Mungu na anafanya kwa utimilifu. Hivyo basi, jifunze kuruhusu mapenzi ya Mungu yatimie na si mapenzi yako, maana amekusudia kukupatia mema. Jambo la pili, Mungu ndiye anafahamu nani mwenye busara ya kukaa na wewe. Ukisoma Mithali sura 19 aya ya 14 anasema, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Hivyo basi ni Mungu pekee ndiye anayemjua mke au mume mwenye busara ya kukaa na wewe. Kamwe wewe hutaweza kumjua mtu ambaye anapaswa kuambatana na wewe bila kuwa na Mungu. Jambo la tatu, mawazo yake si mawazo yako. Ukisoma Isaya 55 aya ya 8 anasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Siku zote Mungu anayo mawazo, mipango, njia, mikakati ya kukufanikisha wewe kimaisha. Sasa katika kutekeleza mipango yake kwako na kupitia wewe, lazima atumie mikakati yake ili kutekeleza mawazo yake. Na moja ya mikakati yake ambayo anakuwa anaipanga ni kukupa mke au mume wa kusudi lako. Lakini sasa sikatai, huenda kwa njia ya mwili ni kweli huyo mtu anayekupatia Mungu ana upungufu fulani. Inaweza kuwa umbile lake, sura yake, kabila lake, rangi yake, dhehebu lake havijawa kama ulivyokuwa umetaka wewe. Ukiona imekuwa hivyo na inakusumbua, basi rudi mikononi mwa Mungu, endelea kuomba mpaka atakapokusaidia yeye mwenyewe na kusudi lake litimie na liwe kamili. Maana ukilielewa kusudi la Mungu utapata amani na furaha moyoni mwako. Kwa nini ni muhimu kuruhusu mapenzi ya Mungu yatimie kuhusu suala la ndoa yako? Jambo la kwanza, mapenzi ya Mungu ndiyo utimilifu wa kusudi lake kukuletea wewe duniani. Haukuja duniani kwa sababu ni kawaida ya wanadamu kuzaa, bali ni kwa sababu Mungu alikukusudia wewe uzaliwe. Hii ina maana lipo kusudi la Mungu kukuleta duniani, na ili kusudi lake liweze kufika ni lazima ulitimize lile kusudi ambalo Mungu amekupatia, lakini uishi sawasawa na mapenzi yake. Tambua pia, ukiishi na kutimiza mapenzi yake hapa duniani, basi itakusaidia wewe kuwa kiumbe chema hata katika maisha yako mengine ya mbinguni. Ni mapenzi ya Mungu pia kuhakikisha kwamba unaoa au kuolewa na mtu ambaye anajua atakusaidia na mtasaidiana na mtatekeleza yale makusudi ambayo Mungu amewapatia ninyi katika dunia hii. Kwa hiyo, si suala la kuoa au kuolewa unavyotaka, bali ni kuoa au kuolewa kwa mapenzi yake. Lakini jambo la pili, mapenzi ya Mungu si lazima yakubaliane au yaendane na ya kwako. Ni muhimu ujue kwamba mapenzi ya Mungu si lazima yaendane na ya kwako. Na hii ni kwa sababu mawazo yako si mawazo yake na njia zake si njia zako. Isaya 55 aya ya 8. Jua kabisa mapenzi ya Mungu si lazima yakupendeze, yakufurahishe au yalinde heshima yako. Wakati mwingine ni kinyume cha mawazo na mipango yako. Kuna nyakati ambazo mapenzi ya Mungu yakitokea ni machungu, lakini pia yanaliza. Kuna nyakati ambazo mapenzi ya Mungu kuyapokea ni machungu, yanaliza, yanafadhaisha, yanaogopesha, lakini mwisho wake ni furaha na amani. Katika kuyakubali au kuyaruhusu mapenzi ya Mungu yatimie, wakati mwingine yanaweza kuwa machungu, kukufadhaisha, kukuliza, lakini pia kukuumiza, kukuogopesha au hata kukuaibisha kwa jinsi ya kibinadamu. Lakini moyoni mwako utakuwa unasikia sauti ikikuambia huyu ndiye, maana ujapolia kwa kitambo utacheka milele. Kwa hiyo Mungu anajua mtu gani anakufaa wewe katika maisha. Anajua mwenza gani sahihi wa maisha yako. Acha kutumia akili yako. Mruhusu Mungu ili yeye akukutanishe na mwenza sahihi wa maisha yako. Usitumie akili yako, usitegemee kwamba kuna mtu ambaye utamshirikisha ili akuchagulie mwenza wa maisha, kwa sababu kuna baadhi ya vijana au mabinti baada ya kuona kwamba umefuatwa na kijana, unaanza kuwauliza watu, eti unamuonaje yule kijana, anafaa kwangu, ananifaa mimi? Huyo unayemuuliza ni binadamu kama wewe. Anaweza akakwambia hakufai. Kwa sababu gani? Kwa sababu na yeye anahitaji aingie kwenye ndoa. Hata wewe kijana unaweza ukawauliza marafiki zako au watu waliokuwa karibu na huyo binti ambaye unamtazamia kwamba siku moja unatamani umwambie ninakupenda, unatamani siku moja ufunge naye ndoa. Unaweza ukajihakikishia wewe Kwa kuwafuata watu wa karibu na huyo binti. Unajikuta unawauliza watu kuhusiana na huyo binti ambaye wewe unatamani kumuoa. Lakini watu hawa na wenyewe wana wivu. Wanaweza wakasema kwamba huyo binti hana sifa nzuri, ana sifa mbaya. Hata kama binti huyo atakuwa na sifa nzuri kiasi gani, lakini kwa sababu tayari wewe umeshaenda kujionyesha kwa watu kwamba unampenda binti huyo, basi kusudi hilo halitatimia. Kwa sababu gani? Kwa sababu umetumia akili yako wewe kuwauliza watu badala ya kumuuliza Mungu. Sasa watu wengi huwa wanakosea sana kwenye suala hili la kutafuta mwenza wa maisha. Unawauliza watu, mwisho wa siku wanakuaibisha, mwisho wa siku wanakufanya wewe usimpate huyu mwenza ambaye wewe unaona kabisa MUNGU anasema na wewe. Karibu katika vipindi hivi vya Amka Shujaa. Ninakukaribisha, MUNGU akubariki. Vipindi hivi vimeambatanishwa na misingi imara ya kukufanya wewe uwe imara katika maisha. Pia nipo na Mwalimu Lupimo katika vipindi vya Kama Mwili ni Wako, Wewe Umiliki ni Nani? Vipindi hivi vimeambatanishwa na misingi imara ya kukufanya wewe uweze kujigundua katika maisha na mwisho wa siku utimize lile kusudi ambalo lipo kwenye ulimwengu huu, kwamba wewe ni nani, kwa nini upo kwenye ulimwengu huu, kwa kusudi gani? Basi hali hii itakusaidia wewe kutimiza lile kusudi ambalo MUNGU amekuwekea kwenye ulimwengu huu. Kama wewe hii ni mara kwa kwanza kuungana nasi, bonyeza subscribe ili mafundisho ya kufikia kwa urahisi sana. Mkaribishe na jirani yako ili na yeye apate maarifa, ajifunze zaidi. Ninakupenda. MUNGU akubariki. Health life to you.